Kabuchai ambapo wabunge watatu wamekamatwa kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa katika eneo hilo. Wabunge Didmus Barasa, Nelson Koech na Seneta Samson Cherargei walikamatwa mapema leo huku zoezi hilo likikumbwa na vurugu katika maeneo mengi. Kwa sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Mike Kagongo kutoka Kabuchai atueleze kulikoni. Kagongo, iwapo unatupata, unaweza kutueleza yaliyomo na yaliyotokea awali?
Naam, bila shaka na kupata katika hali iliyo shwari zaidi kutoka katika eneo bunge hili la Kabuchai, na moja kwa moja tupo katika kituo cha kuhesabia kura ama cha kukusanyia kura, cha kujumulisha kura. Ni kituo ambacho ni cha Mabanga Agricultural Training Center hapa katika kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Kabuchai. Na kituo hichi, kumbuka kwamba kura zote zitakuwa zinajumulishwa hapa zikishatoka katika maeneo 123 kule mashinani, zitakuwa zinafanya kujumulishwa katika eneo hili, na papa hapa ndipo mahala ambapo kutakuwa kuna tangazwa mshindi. Kwa hiyo kuanzia sasa tukishapokea basi matokeo ya kila eneo, bila shaka tutakuwa tunapeperusha moja kwa moja katika kituo hichi kwa kufahamisha mtazamaji wetu ni yepi ambayo yanaendelea katika kaunti ya Bungoma, hususan katika eneo bunge la Kabuchai. Kumbuka kiti hichi kiliachwa wazi baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hili James Lusweti Mukwe baada ya kuugua kwa muda, na kumekuwepo na wawaniaji takriban wanane hivi ambao bila shaka wamekuwa wakiwania kiti hiki, na ule mwaniaji ambaye amekuwa akipigia upato pakubwa kwa sana ni mwaniaji wa kiti cha ubunge kupitia tiketi ya chama cha Ford Kenya, huyo ni Majimbo Kalasinga, na vile vile yupo mwaniaji wa kiti cha ubunge kupitia tiketi ya chama cha UDA. Na kumekuwepo kumeshuhudiwa vurugu hapa kule katika eneo bunge hili, wakati ambapo wabunge wanne waliweza kutiwa mbaroni ambao wanashirikishwa na chama cha UDA, ambapo walisemekana ama walidaiwa kwamba walihusika katika ushawishaji wa wapiga kura kuweza kumpigia kura ama yule ambaye ni mwaniaji wa kiti cha UDA ambaye ni Evans Kakai. Lakini hayo ni madai tu, manake bado uchunguzi unaendelea katika kituo cha polisi cha Bungoma, manake wabunge hawa wote bado wapo katika kituo hicho cha Bungoma. Basi tutakuwa tunakita kambi katika kituo hiki kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu unapata matangazo ya moja kwa moja ni vipi na ambavyo kunaendelea na kura zitakuwa zinahesabiwa jinsi gani. Kwa hiyo kukufahamisha tu mwenzangu ni kwamba katika eneo bunge hili wawaniaji wanane wamekuwa wakijaribu kutafuta kiti hichi, na kati ya hao wawaniaji wanane inasemekana ya kwamba mwaniaji ama wawaniaji watatu ndio wawaniaji ambao bila shaka ndio walikuwa kwa ukaribu sana wakijaribu kupigania kiti hichi. Kwa hiyo mmoja kati ya wao watatu atakuwa basi huenda akaibuka na ushindi katika eneo hili. Mwenzangu, iwapo una swali upande ule wa pili, kwako.
Na bila shaka Mike Kagongo, nina hili la kukuuliza. Je, umeweza kuwasiliana na hao wabunge ama kupata taarifa zote kuhusiana na kukamatwa kwao? Kagongo, swali langu ndio hili, iwapo umepata taarifa zozote kuhusiana na hao watatu ambao ni wabunge walikamatwa, waliachiliwa ama kulikwenda namna gani, ama kesi zao zimefikia wapi kufikia sasa?
Na naomba urejelee, sijakupata vizuri.
Bila shaka nitakuwa nikizungumza nawe baadaye, lakini hali haikuwa tofauti.